Taarifa mbaya kutoka katika klabu ya Mainz 05 ya Bundesliga imetangaza kuwa imesitisha mkataba wake na winga Anwar El Ghazi, raia wa Uholanzi, kufuatia machapisho yake kwenye mitandao ya kijamii kuhusu vita ya Israel pamoja na Hamas. Haya yanajiri ikiwa ni siku mbili baada ya Anwar El Ghazi kupinga taarifa ya Mainz juu ya kusimamishwa kwake hapo awali, akidai kuwa hajutii kuwaunga mkono wa Palestina. Kama utakumbuka, mnamo Oktoba 17 mwaka huu wa 2023, Mainz 05 ilimsimamisha Anwar El Ghazi kwa madai ya kuchapisha na kisha kufuta ujumbe kuhusu vita hivyo, hatua ambayo klabu hiyo iliona haikubaliki. Siku ya Jumatano, klabu hiyo ya Mainz 05 ilimuondolea adhabu ya kusimamishwa na kudai kuwa imempa onyo. Sasa katika taarifa yake, Mainz 05 ilibainisha kuwa El Ghazi anajuta kuchapisha chapisho hilo na kuongeza kuwa mchezaji huyo alisema kwamba hakuhoji haki ya kuwepo kwa Israel. Hata hivyo, katika chapisho lingine kwenye mitandao ya kijamii siku ya Jumatano, El Ghazi alidokeza kuwa klabu hiyo imetoa taarifa hiyo bila idhini yake kubainishwa na kuwa sijutii wala sihisi kujutia nafsi yangu, sijitengi na nilichosema na ninasimama leo daima hadi pumzi yangu wa mwisho kwa ajili ya ubinadamu na wanaokandamizwa, aliandika El Ghazi. Sasa klabu ya Mainz 05 imeamua kusitisha mkataba na nyota huyo, lakini Mholanzi huyo amekuja na chapisho lifuatalo baada ya kusitishwa kwa mkataba wake: simama kwenye ukweli hata kama itakulazimu kusimama peke yako. Upotevu wa riziki yangu si kitu ukilinganisha na mateso wanayofanyiwa watu wasio na hatia na walio hatarini huko Gaza. Alichapisha hivyo Anwar El Ghazi. Sasa kufuatia hiki ambacho kinaendelea, wewe mwanafamilia wa TZ Trends unahisi ni sawa anachokifanya Anwar El Ghazi kusimama na Wapalestina katika vita hiyo kati ya Israel pamoja na Hamas, ama anazingua, hali ambayo imepelekea hata kupoteza kibarua chake hapo katika viunga vya Mainz 05 ya Bundesliga? Tuambie kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram, tunatumia kama TZ Trends Media. Mimi naitwa London Boy.